Hello rafiki, naamini umebarikiwa sana na part 1 tuliyoirusha hizi siku mbili zilizopita. Leo tena ni siku nyingine tunaendelea na part 2 ya episode muhimu sana ambayo tumeendelea kuwa nayo. Naamini unapata kitu ambacho kinakujenga. Kuwa pamoja nasi kwenye darasa la leo. Kama ilivyo ada, mwalike rafiki yako awe sehemu ya darasa hili. Hakika umebarikiwa, usipitwe na hata kimoja kinachoendelea. Karibu darasani. Amen.
Iko sawa? Similarly to mwanamke, mke sasa ambaye ni mwanamke, sijakosea, mke ambaye ni mwanamke maana dunia hii ina bangi nyingi sana. Kwa hiyo okay, kwa mwanamke anasemaje? Kama ingekuwa Kristo ndo mke wa huyu mume, angemtendea hivi? Unaona? Kristo angeshout kama wewe. Umeelewa eh? Au Kristo angemtwanga ngumi mke wake? Kristo anasema utanijua mimi nani? Nimetoka mbinguni kukuonyesha kwamba mimi ndo Bwana wa mabwana. Unaona? Unamuona Bwana Yesu amekunja nini? Shati. Just take that. Umeelewa sasa practical yake? Kwa practicality yake ni kwamba will Christ do like this what I'm doing? Okay. Angalia passion zangu juu ya maisha kwa ujumla na machaguzi. Kristo angechagua kama anavyochagua vitu. Maamuzi yanafanana na yeye. If not, you still need to do what? To grow spiritually. Umeelewa eh? Kwa hiyo ni ufahamu ulio kamili katika Kristo ndio unaomfanya Mkristo akue. Kwa hiyo ni jambo la msingi sana. Anasemaje mstari wa 14? Ili tusiwe tena watoto wachanga. Umeelewa sasa eh? Ukisikia neno watoto wachanga maana yake kuna immature Christians. Kwa hiyo nini kinachofanya Wakristo wawe wachanga? I say kuna Wakristo miaka 40 wanafundishwa kila siku Jumapili, lakini niko hapa kukwambia wanaweza wakaendelea kwa wachanga. Na mafundisho yanapigwa semina ndefu. If the content ya mafundisho yao sio Kristo. Sababu target ni Kristo. Sasa maji Mkristo anajifunza aina za nyota. Mkristo, aina za majini. Basically hawezi kuwa mature, ata grow in fear. Anajua majini ya majina ya uongo ya majini, sio ametoaga wapi? Maimuna, Makata, sio na nini, jini mahaba. Utafuta kwenye Biblia yake haipo, lakini Mkristo amejaza kichwa hivi. Ukimuuliza kwa nini Yesu alikuja, kwa nini alikufa, kwa nini alifuka, bongo lala, hamna kitu kabisa. Unamwonea huruma. Na ana miaka 40 katika Ukristo. Haikupaswa iwe hivyo. Huyu mtu anatakiwa kustate anachokiamini. Sio kustate tu, lakini kukiishi. Kwa unamkuta Mkristo, unauliza huyu ni Mkristo au ni mtu gani? What mambo anayoyasema, defense yake, maisha anayoyaishi, aina ya chuki. Kuna Wakristo wengi wana validate chuki kabisa. Leo sitaisema, nitasema siku nyingine. Kwa hiyo anasemaje? Sasa tusiwe tena watoto wachanga. Angalia matokeo yake, tukitupwa huku na huku. Maana yake doctrine sahihi inayomfunua Kristo inaleta stability. Neno tukitupwa huku na huku na kuchukuliwa na kila upepo wa elimu, basically imetumika mfano. Paulo alikuwa anatumia mfano hapa ya kama unapoweka kuona balloon juu ya maji kwenye mawimbi, It's like haiko stable. Inakuwa na to and fro, inakuwa kwenye kama waves, haiko stable. Okay, asemaje? Kwa hila ya watu, kwa ujanja, tukifuata njia za udanganyifu. Wachungaji wengi wangejua fundisho linalomfunua Kristo limemfanya Mkristo kuwa stable, unajua angewalisha vizuri sana. Utaendelea kwa alisema tu usiende kwa fulani, usiende kwa fulani, lakini ataenda kwa sababu yuko curious. Hajawahi kuwa satisfied na unachomlisha. Kwa sababu gani? Kristo hajaumbika ndani yake au hana ufahamu unaomfunua Kristo. Akasemaje? Mstari wa 15. Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua. Kumbuka amesemaje? Watoto wachanga. Lakini tuishike kweli. Okay. Mpaka hapo kweli ni nini? Umeona? Kumbuka tulipotoka. Kumfahamu sana mwana wa Mungu, kufikia cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Kwa kweli hapa ni nini? Ni ufahamu unaomfunua Kristo. We can simply say Christ. Asema ili tu, asema boy imepotea.
Lakini tuishike kweli katika upendo na kukua. Target anataja tena, hata tumfikie yeye. Target ni ile ile. Yaani mara nyingi tumegundua ni Kristo ndo target. Tuko mpaka hapo, eh? Na kukua hata hizi hata zote, umeona imetumika hata nyingi sana, eh? Hata kumfikia yeye. Akasemaje? Katika yote. Sasa hii katika yote iko instructive. Kisoma juu amezungumza kwenye mstari wa 12, kuwakamilisha watakatifu hata kazi ya huduma itendeke. Basically ina maana namna mwamini anavyofanya huduma, anavyojenga mwili wa Kristo, unajua inafanana na nini? Na namna ambavyo Kristo angefanya kama angekuwa duniani katika mwili. Unajiuliza anavyofanya kama Kristo angekuwa mtaani kwetu, angewafikia watu kama aliowafikia? Maswali marahisi tu. Unaona? Angewaona makahaba akakimbia baada ya kuwahudumia kama Wakristo wengi wanaofanya, wanaogopa makahaba, sijui kwa nini. Angewasaidia waamini kama ambapo unaona kwenye vitabu vile vinne vya Injili, Mathayo, Marko, Luka na Yohana. What will Jesus do? Umeelewa maana yake? Si ndio, eh? Oh, kama Yesu angekuwa mchungaji wa kanisa, kwa kwetu wachungaji tunajiuliza, kama Yesu angekuwa anasimama Jumapili, angefundisha masomo ninayofundisha? It's just a normal way of thinking kabisa. Yesu anakuja Jumapili, aina za nyota. Jumapili anafundisha aina za nyota, aina za majini. Jumapili Yesu uliyemsoma kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana atapiga notes tunazozipiga sisi. Atakuja na kufundisha Wakristo saikolojia kwenye semina za vijana, sanguine, phlegmatic. Yesu anakuja na kitabu cha Abraham Maslow kufundisha sanguine, phlegmatic, anafundisha chlorox, sio chloroquine, hiyo hiyo. Unaona? Yesu anakuja kanisani na hizo notes, anasema unajua kuna wakati muamini unakuwa sanguine, eh? Yesu base kwa namna walivyosoma kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana. Hatujasema hata kwenye nyaraka mitume walivyomhubiri. Will he teach that? Atawatreat watu kanisani kama tunavyowatreat? Kwa hiyo ni basic understanding tu ya kawaida. What will Jesus do? Sawa. Injili yake ingekuwaje? Notes za Yesu tukipitisha hivi na tunavyofundisha zinafanana? Au Yesu ndo anaandika notes? Anasema, yeah, hey, Apostle uko deep hapa. Umesemaje? Unaona? Yesu anaandika notes pale anasema, mwanangu, huu ufunuo umepewa wewe peke yako. Tutasema na ufunuo binafsi ambao Yesu mwenyewe na malaika wanaandika notes. Will that grow believers? Kwa hiyo unavyojiuliza tunatakiwa tumfikie yeye katika yote. Akasemaje? Aliye kichwa Kristo, au yaani Kristo. Umeona? Kwa essence ya hizi ofisi hapo juu, naye alitoa wengine ni nini? Ni kuhakikisha waamini au tunavyozoea kusema Wakristo wanaimarishwa kumfanania Kristo. Kwa mchungaji makini, ngoja nianze na wachungaji, nitakuja kwa waamini. Mchungaji makini anatakiwa afikiri sawa sawa namna hii: kwa hiki ninachoalisha Januari mpaka Disemba, hawa watu wanakuwa kumfanania nani? Swala la msingi sana. Lakini pia mwamini anatakiwa kujiuliza pia, kwa muda ambao mimi najifunza haya, nafanania kitu gani? Namfanania Kristo au kitu gani? Hilo ni jambo la msingi sana. Kwa nini? Target tumeshajua ni is Christ likeness. So Christ likeness ni nini? Katika asili mwamini ana asili ya Kristo 100%. Identity ni ya Kristo, si ndio, eh? Katika mwenendo anakuwa. Kwa lazima ujue kutofautisha kazi kamilifu ya Yesu Kristo na kazi endelevu. Kwa mfano, kusamehewa dhambi ni kazi kamilifu, si ndio, eh? Inaitwa finished work. You did not do anything kusamehewa dhambi, uliamini tu kazi yake. Kufanyika mwana wa Mungu ni kwa imani, kwa maana wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Kufanyika raia wa mbinguni ni kwa imani. Tumepitia haya yote kwenye series ya Understanding God's plans for salvation. Swala la msingi sasa, kazi endelevu ni nini? Ni kuyatoa yale yaliyowekwa ndani yetu kwa imani na kuwa na effect kwenye maisha yetu. Hiyo ni kazi ambayo Mungu anatenda ndani yetu kwa Roho wake hata sasa. Kwa hiyo hatuombi ili tuokoke, tunaomba ili tukue katika wokovu. Kwa tunaomba kwa ajili ya ukuaji wetu, kwa ajili ya mwenendo wetu, kwa sababu ukuaji wetu ni kazi kamilifu. Lazima tuwe na hizi tofauti katika mtazamo wetu wa kila siku. Sasa Mungu alichokifanya katika ufufuo wa Yesu Kristo, ametoa hizi ofisi. Hizi ofisi zinaitwa vipawa, vipawa watu, the gifts which are men. Hizi sio karama zile ngapi hizo 9. Japokuwa zote zinaitwa Kiingereza gifts. Kwa lazima utofautisha gifts ya Wakorinto wa kwanza 14 na gifts ya Waefeso 4 ni vitu viwili tofauti. Two different things. Sawa eh? Sawa. Akasema unaona, alipofufuka alipaa juu, aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Hivi vipawa vimetajwa kwenye sura ya 10 mstari wa 11. Ni gifts which are men. Akataja and he gave some. Neno gave tayari inaonyesha hicho kitu nini? Gift. Au Kiingereza kigumu hapo. Give a gift. Umeelewa? Give a gift. Kiingereza sema naye alitoa wengine. Neno alitoa is not a proper Swahili. Sababu Kiingereza sema and he gave some. Sawa eh? Ni sawa na tukiona neno kwenye gave and he gave some, nisemaje? Aliwapa wanadamu hivi vipawa. Kwa mitume, manabii, wachungaji, wainjilisti na walimu, in this context ni nini? Ndio vipawa. Kwa katika ufufuo wa Yesu Kristo, ni jambo la msingi kujua hili. Katika ufufuo wa Yesu Kristo, basically Yesu alitakiwa kuendelea kulitunza kanisa lake. Lakini sasa analitunza kupitia nani? Hawa watu. Kwa hizi ofisi ni nafasi ya Yesu baada ya ufufuo. Kana kwamba ukiwa mchungaji unajua unafanya exactly kazi ya Yesu, ndio maana utatoa hesabu. Sababu ni sawa, nimekupa mandate ya kufanya kazi yangu. What did you do to these people? Uliwafanyia nini hawa watu? Uliwalisha nini? Jambo la msingi sana. Alafu tukirudi sasa tunasemaje? Anasema ukienda kwenye mstari wa 8 anasemaje? Hivyo husema alivyopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu vipawa. Basi neno hilo alipaa maana yake ni nini kama sio kusema kwamba yeye naye alishuka mpaka pande zilizo chini za nchi? Ukisikia neno pande zilizo chini za nchi, actually anazungumzia mauti ya Yesu Kristo. Kupaa kwenye context itakuwa ni nini? Kwa sababu tayari umeshasema kusema amepaa ina maana alienda chini. Kwa hiyo kama alienda chini, kupaa kutokea wapi? Sababu shida ya wanadamu sasa hivi ukiwa neno kupaa unaweza kutokea hapa kwenda juu. Lakini neno kupaa hapa inamaanisha nini? Ufufuo wake. Anasemaje? Akasema 10, naye aliyeshuka ndiye aliyepaa juu sana kupita mbingu zote, ili avijaze vitu vyote. Naomba ni pause kitu hapa, I will explain later. Matumizi ya mbingu kwa Wakristo wengi ni juu hapa. Shida ni kwamba kwa Biblia sio mara zote mbingu zimaanisha juu. Hata Waebrania kwenye kitabu cha Waisraeli kwenye vitabu vya nyaraka walipokuwa wanasema baba yetu uliye mbinguni, niko hapa kukuambia, walikuwa hawawazi juu. Mimi ni mchungaji nimesoma culture za Wayahudi. Hawazi mbingu kama ni huku juu. Kwa maana ya baba yetu uliye mbinguni. Basically, he was connotation ya neno mbingu ni something which is not physical, spiritual. Sasa hii kama huwezi kuimeza, iteme, baadaye utapata maelezo yake mbele. Sawa eh? Kwa ni sawa kusema baba yetu uliye mbinguni ni kumtofautisha na baba zetu wa mwilini. Basi not physical, not natural, not biological, but spiritual. Sawa? Sawa? Yeah. Sasa shida yetu mara nyingi kwenye utafsiri ya Biblia ni kwa sababu tunajitahidi kutumia misamiati yetu ya leo kutafsiri misamiati ya Biblia. Kana kwamba Marko au Mathayo Alipokuwa anasema mbingu, alikuwa anamaanisha tunachoita mbingu leo. And there's a lot of things ambazo hazifanani. Lakini hiyo unaweza ukaiweka pembeni kwanza. Lakini nataka uone mstari wa 11, naye alitoa wengine kwa mitume. Sasa swala la msingi, hawa ni watu gani kwanza? Sababu hawa wanahusika kwenye ukuaji wa kiroho. Kwa ni vizuri kuwazungumzia. Si ni sawa eh? Yeah, kwa sababu ndio wanaohusika. Wanafanya kazi gani? Wanakamilisha watakatifu namna gani ili waweze kufanya kazi ya huduma au kutenda kazi ya huduma na kujenga mwili wa Kristo. Hawa ni nani ambao walitolewa alipopaa akawapa wanadamu vipawa? Kwa hivyo vipawa tumegundua ni watu eh? He gave the gifts which are men. Ndio maana akaita mitume, manabii, sawa eh? Sasa ngoja nifanye kidogo uchambuzi wa kibiblia juu ya huu mstari wa 11. Kiingereza asemaje? And he gave some apostles and some prophets and some evangelists and some pastors and teachers. Sawa eh? Mko tayari? Tuanze na neno some. Namna ya kujua kwamba kwenye original neno halikuwepo kwenye King James unajuaje? Italics. Kiswahili cha italics nini? Mlazo, imelazwa. Okay, kwa hiyo kama imelazwa, tunaweza tukaichukua kwanza iliyolazwa ambao wafasiri wa King James waliweka, tukaweka pembeni kwanza ili tufanye study bila hiyo nyongeza, si ndio? Walikuwa na maana kwa nini wameweka some. Tuko sawa eh? Yes, tutaangalia maana yao baadaye. Angalia. Kwa hiyo and he gave some. Some ya kwanza ipo kwenye original. Sawa eh? Haiko italicized. And he gave some apostles and he some prophet haipo, some haipo. Kwa naweza nikachora X kwanza, si ndio eh? Kwa some pale tunaweza tukachora X. And some evangelists, some pia haipo pale. And some pastors, some pia haipo pale. And teachers. Naomba nisome kwa kuondoa some tatu, tubakize some ya kwanza. Mna follow? Are you follow me? Okay. Anasema and he gave some apostles and prophet and evangelists and pastors and teachers. Tuko sawa? Tuko sawa mpaka hapo? Aha. Kwa kwenye Kiswahili tunaondoa nini? Wengine. Wengine ngapi? Tatu. Kwa tunasemaje? Naye alitoa wengine. Wengine ya kwanza hivyo. Wengine kuwa mitume na manabii na wainjilisti na wachungaji na walimu. Tuko sawa? Tuko sawa? Tumerudi kwenye Biblia ya kwanza kabla King James hawajatafsiri. Unatakiwa ujue ya kwamba Biblia ya kwanza haikuwa Kiingereza. Kujua hiyo haikupi kwenda mbinguni, ila itakufundisha vitu vya kufikiri unaposoma Biblia. The first Biblia ya Agano Jipya ilikuwa lugha gani? Kigiriki. The first Biblia ya Agano la Kale ilikuwaje? Kiebrania. Sawa eh? Hiyo ni vizuri kujua. Hiyo ni mchungaji wako alitakiwa kufundishe kabla hujaanza ulipokuwa mafundisho. Tuko mpaka hapo eh? Okay. Kwa hiyo tunasemaje? Naye alitoa wengine kuwa mitume na manabii na wainjilisti na wachungaji na walimu. Tuwe makini hapa kwa sababu nikikuacha tu mahali utasema vitu vya ajabu baadaye, anafundisha uongo, kumbe hujapay attention. Nauliza, si tulioko hapa, tuachane kwanza na TikTok. Si tulioko hapa tumeelewa? Ninyi mkielewa wataelewa na wao. Tuko pamoja mpaka hapo eh? Nimegundua some ya kwanza tumeikeep kwa sababu kwenye King James hawaja is not realized. Lakini some zingine tumezi sum up out. Tumezitoa nje. Nisome Kiingereza na Kiswahili. And he gave some apostles and prophet and evangelists and pastors and teachers. Meshazikatakata? Nauliza, meshazikatakata? Sawa. Namba 2. Jambo la kwanza tumedinam ni hili. Jambo la pili, nini maana ya some ya kwanza kwenye original? Twende kwenye some ya kwanza. Some ya kwanza kwenye original.
I will laugh today. Some ya kwanza kwenye original pale ni neno gani? Twende, ngoja nicheck kwenye My Sword Bible tuangalie concordance 411. Okay. Hii application inakusaidia uone kwa urahisi waandishi walikuwa wanasema nini. Okay, anasemaje? And he gave. Neno some ya kwanza ni neno la Kigiriki men. Hii sio wanaume wala sio watu. Men. Tuko mpaka hapo eh? Neno men sio hiyo, sio men ya kinani ya Kiingereza. Men ni neno linalomaanisha hivi Kigiriki. Kiingereza tunaitwaje? Truly, certainly, surely, indeed. Sijui kwa nini walitekwa wakaweka neno some. Sababu truly is not some, certainly is not some, surely is not some, indeed is not. Hizi ni uhakika, si ndio eh? Si ndio? Kwa neno rahisi hapa kwenye some ni nini? Naweza nikachagua la kwanza truly or certainly. Kwa hiyo tungesemaje? And he gave certainly or truly apostles and prophets and evangelists and pastors and teachers. It's about to go down. I like this. Tunaelewa mpaka hapo eh? Kwa hiyo anasema okay, mwalimu wangu amenifundisha kwamba unapofanya Bible study you act as a translator. That's why kila mchungaji alienda kwenye Bible, chuo cha Biblia amefundisha nini? Introduction to Greek na Introduction to Hebrew. Kwa sababu lazima ajue lugha ya asili, morphology ya maneno ilikuwaje. Sawa eh? Sawa. Bible Society zote zinazotafsiri zinakaliwa na baraza kama sisi hapa. Kwa hiyo sisi baraza la reading room hapa tunafanya nini? Tunaangalia original iliandikwa nini ili tuamue which word should we put, ilitakiwa iwekwe neno gani hapa. Kwa sababu wafasiri walikuwa wanafanya kazi yao ya translation to the best of their level. Si ndio eh? Tuko sawa eh? Which is inawezekana leo ungekuwa kwenye ule baraza. Wewe unafikiri ungeweka neno gani hapo kwenye men? Kigiriki umeona neno Kigiriki pale men. Ungeweka nini? Wengine. Kiswahili ungeweka nini? Hakika. Kwa hiyo ungesemaje? Naye alitoa hakika mitume na manabii na wainjilisti na wachungaji na walimu. Hongereni kwa kuwa kwenye baraza la fasiri ya Biblia. Vitu vyenu vitakuwa pale nje. You see? You don't have to feel headache. You have to enjoy Bible interpretation like that. Sio unakaa kama kitenzi kiogopi. Usibadilishe neno la Mungu, usibadilishe neno la Mungu. Umegundua kwa nini kuna King James, Amplified, The Message, NIV? Umegundua? Mabaraza. Watu wanakaa wanasema kwa nini wameweka men hapa? Kwa nini wameweka some hapa? Wala kwenye asili inasomekaje? Men. Sawa. Kwa ningeandika the gospel according to Apostle Shemeji Melayeki, ningeandika and he gave truly or certainly apostles, prophet, apostles and prophet and pastors and evangelists, huh? And evangelists and pastors and teachers. Tuko sawa mpaka hapo eh? Hiyo umeelewa.